Wazazi of course na mchuma hivyo nitaanza na bajaji. Asiwafichi tu nachimba chini kuwafia na wapandisha bei nafuu, ila sije kurudia. Mimi ni mbisha di miguu, sometimes nataki kukimbia toka ndi chini kwa juu kwa ajili ya kuwakazia, kichwa chini miguu juu, ndo sababu nilowapatia home kwetu sikukuu. Mwanaume napoingia street na kikuu kwa haya nawafanyia wote na wananiaminia, sijui nini unaniambia, sina pesa za kuibia, michochote na kanyagia, ukiwa na pesa za kunyabia ndo madala ya kutumia tu. Ngwea fulani hivi.
Nakuona.
Hilo ni vesi la Ngwea la D hilo.
Ila Young Dee huyo.
Paka
Amechana kama
Ladii.
rapper.
Ngwea yani.
Ah, umeenda kama Ngwea sasa hapo.
Naye kajifananisha na Ngwea.
Nani anaweza piga ngoma kali ka hii? Mi.
Mi.
Nani anaweza chana beat kali ka hii?
P.
Ni bongo weko sijui. Alberto alikuwa anachana kama hataki hivi. Na ndio kinachowakwaza wengi. Kwa sababu mwana alikuwa anaonekana kama hatumii nguvu hivi.
Vurugu.
Alafu ndo alikuwa anaondoka.
Alafu ndo anaenda hivyo. Bana, shout sana kwa Premier Bet sasa hivi tuko nao washikaji zangu, tunatamba nao kinyamwezi kabisa, lakini pia niwape shout nyingi sana Yas, mtandao wa viwango Tanzania. Yas bwana, wanaendelea kututhibitishia kwamba wao ni mtandao nambari 1 nchini na ndo mtandao wa viwango vikubwa kuliko mtandao wote, umewazidi kila kitu majirani.
Of course.
Asante. Asante.
Na wahenga walisema ukiona vinaelea kama hivyo basi ujue vimeundwa. Huu ni msemo, lakini pia ndo maana halisi ya utambulisho mpya wa mtandao wa Yas uliosukwa kwa muda mrefu ili kukidhi mahitaji ya kidigitali ya Watanzania, na sasa hivi tuko tayari kutambulisha mtandao wa viwango Tanzania ambao ni mtandao wa Yas pekee.
Yezo.
Tunapozungumzia mtandao wa viwango Tanzania, tunamaanisha tumewekeza zaidi ya shilingi trilioni 1 kuboresha miundombinu ya mawasiliano yetu, lakini pia mtandao wetu wa 4G na 5G unapatikana kila kona ya nchi. Tukizungumzia minara, minara yetu ya mawasiliano ni zaidi ya minara 4800 ambapo ni minara 1000 zaidi ya mtandao mwingine wowote ule, na mtandao wetu una kasi wa Tanzania wanaostahili kukamilisha malengo yao, na tumethibitishwa na wataalamu wa taasisi ya Ookla kama mtandao wenye kasi zaidi Tanzania kwa miaka 3 mfululizo. Na ubora mtandao wetu pia umethibitishwa na ripoti za mamlaka za nchi. Chukua hiyo nakupa. Sasa unajiuliza tumefikaje viwango hivi? Ni muhimu sana kujiuliza. Haya ni matunda ya uwekezaji ambao tumefanya kwa muda mrefu ili kuboresha miundombinu ya mtandao wetu ili Watanzania wapate huduma za ubora wa kimataifa, yani huduma za viwango. Sasa tukisema zingatia mtandao wa viwango Tanzania, tunamaanisha zingatia mtandao wa Yas. Jiunge na Yas leo, jionee tofauti na uzoe viwango vile ambavyo unastahili.
Yes. Bana, leo nataka niwaambie kitu ambacho sijawahi kuwasikia wadau wa muziki wakikizungumza. Unajua hivi Rich, ushawahi kufahamu kwamba reggae na hip hop kuna sehemu vina asili ya Tanzania kabisa?
Reggae na hip hop
Na hip hop, yes. Reggae na hip hop.
asili. Unajua asili ni kama chimbuko hivi.
Yeah, yani katika machimbuko yake kibongo, yani bongo bongo tupo.
Kweli?
Kuna kitu kimoja kwenye reggae chini pale. Sijui hivi inaitwaje ile kinchi kinchi kichinki kichinki, unaona ile? Hivi ni snare yao ile kwenye rap tuna kick na snare, lakini wao chini pale ile kinki chinki kichinki ile lazima kwenye kila reggae iwepo ile.
Inaturuhusu kuchezesha rasta ile.
Ni kama sample za reggae. Zile sample za reggae zimetoka kwenye mziki wa twist. Ule sasa ile twist ilipunguzwa speed kidogo. Katika na twist by the way ni mziki ambao una asili ya Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania.
Mimi nilikuwa najua Kenya ile. Tunaimba na kucheza nene.
Na Afrika Mashariki ikiwemo Bongo.
Okay.
Na kwa nini twist iliweza kuivaa sana reggae katika miaka ya 60? Leo nilikuwa naipitia nikainukuu nikasema nitawaambia watu namna ambavyo Tanzania na Afrika Mashariki huwa tunashindwa kupewa credit zetu kwenye watu wa muziki duniani. Miaka ya 1960 mwanamuziki Chubby Checker aliachia wimbo wake ambao uliitwa The Twist mwaka huo. Na huu wimbo ulipata umaarufu mkubwa sana duniani na katika maeneo ambayo ulifanikiwa kupita kama tu ambavyo tunaipokea mapiano sasa hivi, uliingia Jamaica huu muziki. Of course, yes, uliingia Jamaica na Wajamaika waliupenda sana huu wimbo. Ulisaidia katika kutengeneza baadhi ya miziki ya Jamaica ambayo hiyo miziki baadaye pia ilienda ikatumika kama miziki ambayo ilienda kuizaa reggae. Reggae ambayo pia inaaminiwa ni kama matofali. Yaani ukizungumzia hip hop lazima utakwenda kuzungumza pia reggae, kwa sababu kuna baadhi ya watu wa reggae na vitu vyao pia walikwenda wakajiengage kwenye culture ya hip hop. Kwa hiyo kunayo time kwenye mziki tukiuzungumzia kwa mapana, Bongo Flava au mziki wa Tanzania kwa miaka mingi. Jana nilikuwa namzungumzia Siti Binti Saadi na tulikuwa tunazungumzia miaka ya zamani namna ambavyo ukanda wetu sisi ulikuwa unafanya vizuri duniani. Kunayo athari kubwa ambayo inaonekana kabisa kwenye muziki wa kimataifa.
Vijana wetu walipambana, ni wazee sasa hivi, lakini kwa kipindi hicho waliweza kupambana sana na waliweza pia kutengeneza sound ambayo ilienda kushawishi wasanii wakubwa wa mataifa mengine, wakatengeneza miziki mingine ambayo ukizungumzia reggae sehemu unawazungumzia watu kama kina Bob Marley, wakubwa sana, ushanielewa.
Kina Lucky Dube.
Ukizungumzia rap unawazungumzia watu kama kina Tupac Shakur, kina Notorious, Jay-Z, watu matajiri. Lakini mi najua na ninaelewa kwamba hizi ni baadhi ya vitu ambazo mara nyingi sana wadau tumekuwa tuvizungumzii kwa sababu tumekuwa hatuoni umuhimu wa kusema hivyo. Ila kuna haja sasa hivi ya watu kuwa na kutambua kwamba hata ukiwaona watu wanasema black music, black culture, inakuwa wanamaanisha hivyo kwamba katika miziki hii kuna baadhi ya element za Kiuafrika zilikuwepo. Ndio maana unaona kina Ngwea tumekuwa tukiwazungumzia mara nyingi, wana rap kama wanafanya masiara hivi, ni kitu chao.
Oh yeah.
Of course, yani wakina Solo Thang wanavyofanya hivi, sijui Mwanaombuzi vile anavyopita pita vile, ni kitu chake. Kwa hiyo mimi nipende tu kusema kwamba kwa muziki wa hip hop, rap, kila kitu duniani, bado Tanzania tuna nafasi kubwa sana kama founders wa aina hizo za sound. Na nilikuwa naona pia baadhi ya mabrother akiwemo Jmo alikuwa anazungumza kuhusiana na namna ambavyo vijana wa siku hizi wanaleta kitu kipya kwenye muziki, ikiwemo wao kuja kujitangaza kama watu wa freestyle, kitu ambacho zamani kidogo kilikuwa hakipo. Watu walikuwa wanatengeneza miziki alafu baadaye wanakuja wanaiachia hiyo miziki wanakuja wanafanya vitu vingine, ma freestyle na mambo mengine kama hayo. Lakini sasa hivi kuna vijana kama kina Wizzy MP wanakuja na hiyo version mpya ya ufanyaji kazi, yani freestyler alafu anaenda anaachia miziki, kitu ambacho mwanzoni kwenye mziki wetu hakikuwepo.
Anachia kazi.
So hivi ni vitu pia ambavyo mimi nimekuwa nikivutiwa navyo zaidi katika maisha yangu kama mtangazaji, lakini kama mwana ambaye nimekuwa pia nikisupport Bongo Flava kwa muda mrefu sana, kuona kila siku imekuwa ikitupa kitu kipya kwenye dunia. Kuna watu wamestuck, kuna watu wamebaki katika namna ambavyo wanavyofanya kazi, lakini bado naitazama rap ya Tanzania inakuwa, Bongo Flava inakuwa good for the game.
Kwa ni kwamba rap ndo imeleta reggae au reggae ndo imeleta rap?
Reggae ilichangia kwa kuipata rap. Reggae ilichangia, reggae ilitangulia. Reggae ilitangulia, yeah, of course yes. Lakini na reggae ilichukua baadhi ya vinasaba vya twist.
Reggae ndio. Twist mziki wa Afrika Mashariki.
Na reggae ilianza reggae ndo ikaleta rap.
Yeah.
Na hivi kwenye list ya mafounder walioanzisha hip hop, si kuna Mjamaika pale? Yule DJ Kool.
Ni JL Kool Herc.
DJ Kool si Mjamaika yule?
Kool Herc, of course. Kool Herc ndo alienda na hicho ninachokizungumza. Nimefanya story imekuwa fupi, ni ndefu kidogo. Kool Herc alienda Marekani Bronx akiwa na miaka 12. Na yeye ndiye ambaye alienda kuleta ule utamaduni wa Kijamaika wa kwenda kuimbaimba mitaani, kufunga maspika makubwa yale, party za Kijamaika kazihamishia New York.
Hiyo 1970 nayo, 70 hiyo.
70, 68, 70 hapo. Kwa hiyo wakati Kool Herc anafanya vile, alikuwa anatumia hizo sample ninazozizungumza mimi, hayo ma SKA, walikuwa wanaita madisco, ushanielewa, miziki ambayo ilikuwa influenced sana na twist ambayo inatokea Afrika Mashariki. Kwa hiyo na wao walikuwa na hype kama anavyofanya tu DJ Sama. Unajua source ya ma MC na rappers walikuwa ni ma DJ ambao walikuwa wana hype kwa vina kwenye aina hiyo ya miziki.
Wana hype.
Febi, kama ukienda ukitazama wakina Kool Herc walikochukua nakifanya, utashangaa kuona rap imekuwaje na gum, ka, kum, kum, kum. Yani kuna namna walichezesha chezesha mpaka wakaipata hiyo. Kwa hiyo kuna sound nyingine pale jamaa alikuwa anaitumia tumia. Ndio hivyo vitu tunavyovizungumza. So bado katika asili ya miziki ambayo tunaona ni ya Kimarekani ina asili kubwa sana ya Afrika bado.
Na kwetu hapa pia hip hop ndo imezalisha Bongo Flava.
Of course.
Kati ya hip hop na Bongo Flava ipi ina nguvu?
Unamuuliza JR.
Katika engo gani sasa?
Zote. Yaani hip hop na Bongo Flava ipi ina nguvu?
Inaweza tukaigawanya kwa maana kwamba tulisema jana hapa nguvu ya Nyandu mtaani na ni mtu wa hip hop, na kuna watu tunajua ni mastar kwa maana na ile star looks. Bado pia nguvu zinagawanyika katika namna kuzizungumzia.
Lakini tukiongelea nguvu ya ushawishi, hatuongelei mitaa pekee. Tunaongelea sasa ile general au vipi? General kabisa, uhalisia kabisa kabisa ile. Tukiongelea nguvu ya muziki wa hip hop, tunasemaga nguvu ya muziki wa hip hop iko mtaani. Kwa maana yake kwa asilimia nyingi kule ambako wanajulikana watu wa hip hop huko mtaani ndiko wanakojulikana Harmonize.
Ndiko anakojulikana Rayvanny, ndiko anakojulikana Omari Mwanga, ndiko ambako anajulikana Diamond na Alikiba.
Course yes. Of course yes.
Huko kwa mtaani. Lakini kuna sehemu ambazo Diamond, Alikiba, Marioo, Mbosso wanajulikana, watu wa hip hop hawajulikani. Wakati huo sehemu yoyote ambayo anajulikana mtu wa hip hop, lazima mtu wa Bongo Flava anajulikana.
Unakuwa
Ila sehemu ambayo mtu wa Bongo Flava anajulikana, mtu wa hip hop hajulikani.
Hivi kuna sehemu hivi kuna sehemu Tanzania kuna
Inaweza kuwa ni sehemu gani hiyo? Hiyo inaweza kuwa ni sehemu gani?
Hapa hapa Bongo.
hawajui marapa. Yaani kuna sehemu hawamjui Roma. Bongo.
Ila wanamjua,
Kwamba Roma anajulikana na Tanzania nzima?
Of course yes.
ila wanamjua, ila hiyo sehemu wanaweza kuwa wanamjua Mbosso.
Maeneo mengi sana. Kila ambapo Roma, kila ambapo Chino yupo na Marioo, Roma lazima yeye kafika tu.
Huwa vipi? Yaani subiri kwanza. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mkato.
Nisikilize vizuri.
Mimi sijakubaliana na wewe kabisa.
Maana mama nataka mnigombanishe na Roma. Nataka nigombanishe na mkato, alafu mkato ni familia. Sio mkato tu. Hata Roma mwenyewe anajua kuna watu ambao hawamfahamu. Sio kwamba Tanzania nzima inamjua Roma.
Tanzania
Ila lazima kila sehemu ambayo wanaufahamu muziki, kuna sehemu ambazo Roma wanamjua, kuna sehemu ambazo Roma hawamjui. Na hapa ieleweke kwamba sijamuongelea Roma, naongelea muziki kwa ujumla.
Unapozungumzia hip hop na Roma akiwemo.
Umeona jana tulikuwa tunaongea kwa wanasema kwamba watu wa Masaki pale hawajuagi watu wa hip hop sana kwa sababu wana watu wa,
Nilisema hivi watoto wa Masaki wanaishi lifestyle ya Nyandu.
nisikilize kwa makini. Wasanii wa Bongo Flava wameachieve vitu vingi sana. Sehemu ambazo wao wanasikika sasa hii sio sehemu ambayo watu wa hip hop wanasikika.
Sasa hivi.
Of course. Yaani kuna sehemu ambazo ukienda, kwa mfano watoto wanashinda shinda club sana hawa.
Mimi
Yaani muziki wa hip hop anausikiza muda gani? Yaani sehemu ambazo watoto wa Bongo Flava wanafika, sehemu ambazo wanasikilizwa watu wanaosikiza Bongo Flava, sehemu ambazo wanasikizwa Diamond, sehemu ambazo wanasikizwa Alikiba, sehemu ambazo wanasikizwa Harmonize.
Mi naomba
Nina uhakika kuna sehemu hizo, kuna sehemu ambazo wasanii wa hip hop hawasikilizwi. Ila sehemu ambazo sehemu yoyote ambayo msanii wa hip hop
Ambazo ndo kama
Anazungumzia club.
anasikilizwa na anafahamika.
ambazo anazungumzia club.
Anazungumzia club.
Ehe.
Huyu anazungumzia club
Unazungumzia club.
Sio club, naongelea taifa zima.
kwa nilivyokuwa.
Ndio.
Taifa kama wapi?
Aya, nisikilize kwa
Wewe
Ghetto au mageto ya wauni au wapi?
aya, nisikilizeni.
sisi kila siku tunasema kwamba show yoyote ile ya Bongo Flava akipandishwa msanii wa hip hop chips ndo zinakuwa nyingi.
Sikilizeni. Mbona mnanishambulia? Mbona mnanishambulia?
Huyu anazungumzia club,
Aya.
Hiyo unazungumzia klabu.
Umeona kwa mfano kama scenario akisema kwamba sehemu yote ambayo yuko msanii wa Bongo Flava akiitwa msanii wa hip hop chips nyingi.
chips ndo zinakuwa nyingi. Wanafika.
Mwambie huyo msanii wa hip hop aandae show yake apate hizo chips.
Sasa hiyo issue
Inabidi nguvu
Hilo ni swala nyingine.
ngoja.
wasanii wa Bongo Flava ndo wana power. Ndio maana
Hilo
Ngoja, hiyo issue ngoja.
wanaletewa wanaleta kijiji afu mtu wa hip hop walete.
Alafu hiyo issue ni nyepesi.
Mfano kuna dogo moja anaitwa Dogo Mbwido ameperform kwenye ile siku ya Yanga pale Jangwani.
Mbwido.
Yule janja hana hiyo power ya kuleta lile shazi la wananchi wote wale. Lakini kakutana nalo pale. Amewapelekea moto wote ambao walikuwa na perform siku ile pale wote kawakalisha yeye. Kwa sababu gani? Yeye ana uwezo, ukimletea kijiji yeye ana uwezo wa kucheza nacho.
kudeliver.
Hicho kijiji.
Sasa
Sasa wasanii wa hip hop hawana uwezo wa kujaza hilo nyomi ambalo msanii wa Bongo Flava anafanya.
bana hivi wewe uliona alichokifanya Professor J juzi pale Prof kajaza nyomi la
Lakini nisikilize kiongozi. Nisikilize kiongozi, usinitajie majina. Mimi naongelea muziki.
watu wakawa wanasiasa kwenye jukwaa she.
Wakataka
Kiongozi yeye. Kiongozi.
Nataka niongee kidogo.
Tutamwacha DJ Saba apige ngoma.
hapana.
Mambo yanaingiliana.
Tuongee tumalize.
Nisikilizeni.
Tuongee tumalize.
Nasemaje? Wasanii wa Bongo Flava wana power kuliko wasanii wa hip hop kwa sababu wasanii wa Bongo Flava wana uwezo wa kujaza.
Aha.
Yaani wakisema sasa hivi sehemu fulani pajae fulani yupo, watu wanakuja. Wakishakuja pale wasanii wa hip hop sasa ndo anawekwa pale mmoja, sasa yeye ndo anakuja kukalisha kile kijiji.
Na ndo show zao zinafana kwa sababu ya watu wa hip hop.
Lakini wamejaza kina nani?
Hebu ngoja kwanza kabla mimi hiyo hoja bado sijaielewa vizuri.
Watu wa...
By the way, big up sana kwa wadangu kina Black Ninja kwa kutupa huu mjadala, kwa sababu mwanzoni kule miziki yote ilikuwa inaonekana ni Bongo Flava.
Hujaelewa nini hapo?
Okay.
Wakaja wenetu wajuzi wakaichambua hip hop ikakaa kivyake, Bongo Flava ikakaa kivyake. Thank you for that. Lakini kitu ambacho mimi nimekitazama kwa miaka mingi sana kwenye Bongo Flava tangu inaanza, tua kama Ugali akina Juma Nature, tua Gango Mob walivyokuwa wanafanya matukio yao hapa Diamond Jubilee Hall, watu mpaka wanazuiliwa, yalikuwa ni makundi ya hip hop. Tukiachana na kule, tukija katika miaka ya hivi karibuni ambao ndio currently sasa ambao ndio tunazungumzia, ukimwangalia mtu kama Darasa, huwezi kuniambia kwamba Darasa anaandaa show yake sasa hivi eti ajazi.
Uwanjani
Yani, kwani msanii gani Tanzania kajaza uwanja?
hakuna msanii wa hip hop anaweza kujaza uwanja.
Kwani kuna Bongo Flava kawahi kujaza uwanja?
Wapo wanajaza.
Nani?
Uwanja gani?
Si uone Nandy mwenyewe anafanya Nandy Festival.
Wana
Nandy na ile timu yote ile.
Nandy na ile timu yote.
Nandy anajaza.
Sasa ile hata ikiwa nani ya sasa ile JR Festival pia inajaza
Mzee Lion anafanya ile retro, unaona shazi lake?
Jamani, mmesema ngoja
ile. Nakamata Nandy natia hapa.
We.
Kimbunga Festival yenyewe inajaa vile.
ngoja
Tema mate chini.
Sisi tunataka mtu mmoja wa Bongo
nyinyi mnazungumzia uwanja,
Pole pole.
Flava ajaze uwanja.
Pole pole pole.
mnazungumzia uwanja au mnazungumzia sehemu za kufanya show?
Pole pole jamani, pole pole watu wa hip hop.
Hizo zotaje sehemu za kufanya show?
Watu wa hip hop pole pole.
Hizo ni sehemu za kufanya
Za kufanya tu show, sio uwanja tu. Jamani, tunazungumzia kama Uhuru hivi au?
Tunaongelea uwanjani.
Ehe, sasa nani kafanya hivyo?
Tukiongelea uwanjani alojaza.
Sio anaitiwa na
Diamond kafanya, Diamond ashafanya show
wapi?
wapi wapi wapi?
yake.
Wapi?
Nisikilizeni. Ilikuwa inaitwa One Man One Mic Kahama. Alifanya siku mbili. Alipiga Geita na Kahama. One Man One Mic, hamuikumbuki?
Palikuwa wapi?
One man, one mic.
Geita na Kahama alifanya show inaitwa One Man One Mic.
Ni uwanja kama huo wa Uhuru hapa.
Uwanjani alijaza peke yake.
Sasa hivyo mbona hata Stamina Sheko zile Malutuluguru alikuwa anazifanya pale uwanja wa Morogoro kwao, zinapiga nyomi.
Kiongozi yeye.
Na picha zipo, mkitaka tunawaonesha. Na picha zipo.
Bwana.
Stamina alikuwa anajaza uwanja.
Wasanii, sitaki kumbishia yote.
Rich, tafuta point nzuri. Hapo wanao hapo watoboi.
Wasanii wa Bongo Flava, nisikilize. Wasanii wa Bongo Flava wanayo power kuliko wasanii wana nguvu ya ushawishi kuliko wasanii wa hip hop, kwa sababu wasanii wa hip hop wao wanakuja pale wakisha, yani wasanii wa hip hop ni wanasubiri watengewe tuondoke. Yani kwamba watu wa Bongo Flava walete shazi, alafu mtu wa hip hop aje pale akalishe na magoma yake pale hiyo na waunga mkono kabisa.
Alafu sasa wanapo
Watu wa hip hop wakishakuta kijiji, akishakuta kijiji hapo mtamtoa roho, anakalisha wote.
sema
Ila hiyo nguvu ya kuleta kile kijiji sasa, hiyo nguvu ya kuleta hicho kijiji.
Ndo bado hawana. Ndo bado hawana.
sema kuwatetea Bongo Flava kazi sana, kwa sababu bungeni yupo Keisha.
Kwa nini?
Haya, Baba Levo naye ni Bongo Flava, mimi nilifikiri hip hop.
Mbona Baba Levo yupo? Sasa kumbe
Manyama Fire. Mnachomoa na watu, mnaanza kuiba, mnaanza tena kuiba watu.
Baba Levo Bongo Flava. Aya Keisha.
Si nimekwambia ni Keisha peke yake, lakini ukienda mpaka mawaziri, unaenda
Aya, kwani bongo kwani hip hop una wapo wangapi?
Wapi?
Bungeni.
Bungeni?
katika historia ya taifa letu sisi, ngoja sasa, si ndo bunge?
Achana na historia sasa hivi. Tunaongelea mchongo currently.
Si Baba Levo?
Si ndo bunge?
Baba Levo na nani?
Mwana FA, bwana Baba Levo, mwana FA kata kinamba.
Na Keisha na Mwana FA. Sasa Mwana FA sio hip hop.
Ifai sio hip hop.
Mwana FA ni mtunzi
Hey.
Mwana FA ni rapper.
bora. Mwana FA ni mtunzi bora wa hip hop Tanzania, mtunzi bora.
Mwana FA ni rapper. Mwana FA ni rapper.
Mwana FA ni rapper.
Mwana FA ni rapper, sio hip hop.
Hapana, Mwana FA ni mtunzi bora wa hip hop Tanzania katika historia ya hili taifa, mtunzi bora ni yule.
Hivi nyinyi mnaijua hip hop? Ni rapper bora.
Hip hop ni nini? Hip hop ni nini?
Hip hop ni maisha.
Tunakushukuru wewe na wanao kina Black Ninja, lakini kiuhalisia kabisa, kiuhalisia na kihistoria, watu wa hip hop wamefanya vitu vingi sana.
Mwana FA na AY hawafanyi hip hop. Wale wanafanya rap, wale they mean business.
Kwa wanafanya rap. Ndio maana nikakuuliza hip hop ni nini?
Hip hop ndio ile wanafanya kina Nikki Mbishi.
Mwana FA ni mtunzi bora. Hiyo ni aina yao ya walichoamua kukisimamia wao.
Mwana FA hafanyi hip hop.
Richi, kabla ya wao kuja, niambie nani aliwahi kusema maneno unayosema wewe?
Hata sasa hivi, nisikilize. Hata sasa hivi, nisikilize.
Wamekulisha maneno wale jamaa.
Hata sasa hivi ukimpigia simu FA hapa, ukimwambia bana kiongozi wewe unafanya muziki gani, atakwambia yeye anafanya rap.
Tukusa. Anakwambia hata kwa biti ya Kapuka na tema michano ya hip hop. Si kwenye habari ndio hiyo. Afu hii ni modern hip hop.
Jamani, rap, kwa sababu rap nao ni hip hop.
Nyama choma sio kila kitu nijuacho.
Unajua rap nao ni hip hop.
Hii ni modern hip hop.
Unajua kama rap ni hip hop.
Sasa ndio maana tunasema ni mwana hip hop, wewe unasema sio.
Ni rapper, yeye ni mwana hip hop lakini yupo kwenye kitengo gani?
Kuwatetea kaka, kuwatetea Bongo Flava kwenye hili taifa ni kazi.
Hata kwenye maarifa ya jamii kulikuwa kuna uraia, historia, stadi za kazi kwenye maarifa ya jamii.
But still ni nini? Ni masomo.
Lakini ni rapper
Ni hip hop.
Kuwatetea Bongo Flava hii Tanzania ni kazi kubwa sana.
kivipi?
Kwa sababu gani ujue? Kwa sababu tukiwa tunajaribu kuchallenge kwenye namba zile za zile za zamani zile. Bongo Flava wengi sana utaona hawawezi wakakupa history kama ambayo alikuwa anatupa Master J na Wagosi wa Kaya. Kwamba mimi nilitengeneza zaidi ya milioni 400, ni mimi nimetengeneza zaidi ya milioni 400. Huwezi kuona kama kuna album ya mtu ambaye amewahi kuimba Tanzania alifikia ule uwezo wa kuuza pesa kama ile.
Kwa mwaka gani?
Tuweni wa kweli.
Kwa mwaka gani?
Si amesema historically
Alafu Richi, tuachane na kwa mwaka gani? Nani kawahi kufanya hivyo? Katika wasanii wa kuimba, katika wasanii wa kuimba, katika level, no, katika level hiyo.
Kuuza album? Wapo wanauza maalbum yao wanapiga hela. Wapi?
Yaani ile zile nakala zile katika level hiyo.
milioni 400, zaidi ya milioni 400.
Kwa kipindi hiko.
Kwa sababu ujua tukizungumzia leo hii hizi
Hata kipindi hiko wenye nguvu ya ushawishi pia walikuwa wachache, hawakuwa wengi kama sasa hivi. Wafanye sasa hivi kwenye shazi la watu wengi.
sasa, haya sawa, turudi sasa hivi. Tusikimbie, turudi sasa hivi.
Hata sasa hivi nikwambie, tukitoa digital, Alikiba, Harmonize, Diamond, Mario wana uwezo wa kuuza nakala nyingi na kutengeneza historia kubwa kuliko hata wale waliofanyaga zamani. Lakini kwa heshima, kwa sababu at that time mitandao haikuwepo, ilikuwa ili upate mzigo.
Ukiacha Mtwara. Ukiacha Mtwara, Harmonize kafanya show ya pekee yake akajaza wapi? Acha kwao Mtwara.
Mbona Stamina umemletea Mtwara? Tena tafuta sehemu nyingine ya Stamina.
Sawa, mimi nitaitoa na mimi twende kwa hizo fact.
Harmonize kafanya Mbeya.
Wapi?
Chuoni jamani.
Nani kafanya chuoni? Nitajie nani mwingine kafanya chuoni?
Bila sisi katoka juzi hapa.
Hii kafanya.
Nenga kafanya chuoni chuo kwa chuo tua.
Sasa kiongozi yeye.
Sasa Rich, kwa hiyo ndo sababu ya kusema hip hop haiuzi wakati kila mtu anafanya show chuoni na anajaza.
Sasa ina ubaya gani?
Moni Central Zone anajaza.
Malume kajaza wapi?
Kwa Dodoma.
Kwenye nini?
Nani Udom kule.
Si wako shazi?
Sasa ndio hivyo kazi.
Si ndio
Si ndo
One man
alichokifanya Harmonize
shazi.
one mic she. One man one mic.
Mimi nakwambia wewe kuwatetea kwa hapa Tanzania Bongo Flava kazi.
Bongo Flavor, Bongo Flava. Yaani muziki wa kizazi cha sasa hivi, kwa heshima ya kizazi kilichopita au kizazi cha zamani, heshima yao inabakia kwa pale pale kwamba wao walitengeneza muziki classic, walitengeneza njia nyingi ambazo sasa hivi vijana wengi wanazitumia, which is hiyo tuna appreciate big time. Lakini historically tukizungumzia vipindi ambavyo wao walihusika kwenye kutengeneza vitu vingi, tunaheshimu kwa sababu kwa kipindi hiko ndo kilichokuwepo hicho. Sijui unaelewa. Kipindi hiko ilikuwa msanii akitoa ngoma moja anakaa mwaka mzima au hata miaka miwili hatoi wimbo mwingine, na watu wanakuwa wanaendelea kusikiza muziki wake ule ule.
zamani.
Sasa hivi ukitoa ngoma yako wiki hii, wiki ijayo inabidi utoe nyingine. Watu hawana muda. Sijui unaelewa. Kwa muziki kipindi hiko, kipindi ambapo wanatoa album, ilikuwa mtu hawezi kuingia kwenye Tubidy, sijui Waptrick zilikuja baadaye. Kipindi hiko muziki unatoa share ili uwafikie watu, inabidi usafirishe kwenye CD, sijui zisafirishwe ziende Mwanza.
Na watu walikuwa wananunua.
Sijui zitoke wapi. Hasa pale kipindi hiko mzee, huna means yote ya kupata muziki zaidi ya huo. Otherwise usikize East Africa Radio. Kwa ili upate huo muziki inabidi uagize CD kutoka Dar ikufikie Mwanza, ikufikie Chitoholi.
Sasa imagine watu walikuwa na nguvu hiyo.
Sasa hivi nisikilize kiongozi. Walikuwa sasa hivi sasa
Palikuwa hapana maroboti ya YouTube.
of course ukitoa digital sasa hivi, digital tuseme haipo. Wale kina Diamond kina Alikiba wangekuwa wanauza hizo nakala zao, nakwambia dunia hii ingesimama.
Bana, mimi ngoja nikwambie kitu.
Wale jamaa wana nguvu ya ushawishi kuliko hata ile mliokuwa mnaijua nyie.
Ukitoa digital, nakwambia hivi, ukitoa digital sasa hivi, mtu kama Roma, mchukulie tu mfano mtu kama Roma, napenda kuzungumza kwa sababu najua huenda sketch.
Afu Roma mbona unamtaja sana Roma?
Ni mwanangu na mmudu, ni mwanangu. Mtu kama Roma sasa hivi aseme anaachia album, mimi sioni kama kuna msanii wa Bongo Flava anaweza kauza nakala nyingi kumshinda Roma.
Tafuta mifano mingine. Roma achana naye.
Kama tukitoa digital, ile imeenda sana.
Sikatoa nipeni maua yangu. Mwanao umemvaa pulova lake hapa, anauzaga album naye.
Ile imeenda sana.
Anauzaga naye kwenye email.
Na mwanangu kweli mwanangu ana survive kwenye hizo hizo email. Nikimbishi ana survive
Akiuza nakala nyingi, anasema kauza nakala 3000 4000.
kwa 2000 2000,
Nakala 3000 4000.
kwa 2000, kwa 20,000 20.
Yule Nasibu yule tuseme sasa hivi anataka auze nakala ya albamu yake, haziko digital. Hiyo 2000 sio 5000 hiyo anauza ndani ya masaa mawili, lisali moja ta mzigo umekata.
Sawa, okay fine, sawa fine, unamsemea hivyo. Lakini si tuseme kitu ambacho kipo. Kilichopo ni nini? Digital ambako Roma katoa albamu yake zimeenda zaidi ya platinum, kwa maana ya kapata zaidi ya views milioni 1 album yake katika digital platform almost zote, zaidi ya views milioni 1.
Kivipi? Sasa viewers za album ya Roma utafanisha na viewers za album ya Diamond kweli?
Kaka, viewers za album ziko wapi?
Si
Kwa sababu tunapozungumzia album za Diamond ziko wapi?
haya. Si ana 4.
Wewe kwani hao watu wako album gani?
Si, Mario ana The Godson.
Album gani? Four ni album ni EP? Semeni ukweli.
EP ni album she.
Basi
Hawana album
Kwenye
twende saratani.
jamaa zako.
EP ni album.
tuzo EP na album zote kwa kategori moja.
Extended playlist ni album. Keep.
Kwenye tuzo EP na album wote kategori moja.
Alafu sasa nikwambie kitu Rich, katika masuala ya kuizungumzia sanaa in a professional way, tuzo huwa ni kitu cha mwisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuzo ni biashara ya watu. Kunayo time tuzo huwa mijadala migumu kama hii, kunayo time tuzo huwa hatupendi sana kuizungumzia kwa sababu pia wanaoandaa tuzo wenyewe ni binadamu. Sisi tunazungumzia ule ukweli. Album sio EP, huo ndo ukweli. EP ni extended playlist, album ni album yenyewe. Ikogo hivyo. Kwa hiyo tukitafuta sasa hivi nani kaachia album nyingi, labda Harmonize. Twende kwenye namba za Harmonize. Lakini wengine hapa unaojaribu kuwazungumzia album hawana.
Kwani Harmonize ameachia Harmonize ameachia album ngapi?
Album Harmonize kuna mwaka alikuwa anaachia mpaka 3. Niwe tu mkweli nisikatae kuna mwaka hapa katikati hapa sijui ni 2000 na ngapi ile aliachia album kama 3 hivi mwaka mmoja.
Harmonize ameachia album 3. Kiongozi. Kiongozi, sio hivyo. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Aliachia mama, akaachia yake na wajukuu. Alizipiga hapa.
Harmonize kwenye maisha yake ya muziki hana hata album 5.
Basi kuna mwaka kaachia 3.
Kaachia Afro East, kaachia High School, kaachia ya mama na albamu yake nyingine inayofuata ndio 31 inayofuata.
Ngoja. Uzuri ya mambo si hapo tu hapa.
Afro Hit, High School, Made for Us, City Bongo.
Muziki wa Samia.
Sasa
Nataka ule mwaka zilizotoka tatu ni Visit Bongo, mzigo wa Samia na nini? Upo huo? Kunao taratibu.
Hajawahi fanya hivyo. Hakuna mwaka Harmonize ametoa album tatu.
Taratibu basi. Taratibu basi.
Nachoka baba yenu.
Kwa sababu
Timu ya hip hop hadi sasa hivi tayari ishalemewa.
No, no,
Wapi? Hamna kitu kama
3-0.
kama ni hivyo basi album hamna, kwa sababu
hapana. Hamna kitu kama hicho.
3-0.
unapozidi kusema Harmonize ambaye mimi nilikuwa nafikiri ana album nyingi katika timu yako, pia hana hizo album, manake hamna.
Haya, nitajie. Basi nitajie msanii wako wa hip hop ambaye unasema ana nguvu ya ushawishi ambaye amefikia hata robo ya ukubwa wa album za Harmonize alizotoa hizo tatu ulizosema alitoa.
Mna robo. Sasa tuende tutafute namba za album ya Harmonize, afu mimi ni jina ya album za Roma.
Kumbe huna.
No, tutafute namba ambazo alipata ngapi?
Mimi za Konde ninazo hapa namba zake. Twende kwa Roma, ngapi alipata?
Mimi nakumbuka Roma wiki yake ya kwanza hii ya mwisho nipeni maua yangu. Mimi kwa macho yangu nilikuwa nimeitazama YouTube, nimeitazama na Boomplay. Ilikuwa imeshavuka album nzima. Collection ya album yote ilikuwa imeenda zaidi ya streams milioni 1.
Ya Harmonize ndani ya masaa 4 tu ilikuwa tayari ina zaidi ya milioni 6. Kwa sababu kwenye album yake kulikuwa kuna ngoma ya mdomo ambayo ndani ya sekunde 4 ilikuwa na viewers milioni 1 na laki 2.
Wewe na wewe ukakubali. Msafi unaniangusha.
Ina ubaya gani?
Wewe si ulimsema Climax B-boy hapa?
Mbona za Roma umekubali?
Mbona so Roma wewe huoni kama Roma ni Roma master kabisa wewe?
Kama alibusti.
Ndio boost wiki mzima.
Au kwa sababu wote mnatoka Tanga.
Kitengo imeletwa kwenu na Yas.
Redioni, mitandaoni na kwenye simu.